Gani mtazamaji wa Matukio Daima popote ulipo, tuna kila sababu kualika katika kipindi hiki cha Jukwaa la Siasa hii leo, na mimi naitwa Francis Godwin na nitakuwa na mgeni wangu hapa Bwana Brian Kikoti, ambapo utakwenda kuweza kujadili mustakabali wa siasa nchini Tanzania. Bwana Kikoti, karibu sana asubuhi hii hapa Matukio Daima.
Asante sana Francis Godwin, kama ambavyo umesema, ni kweli majina yangu naitwa Brian Kikoti, ni mzaliwa wa Kilolo, mwenyeji wa Kilolo, lakini ni mfanyabiashara.
Ndio.
Ndio.
Bwana Kikoti, kwamba tumeona sasa hivi kwa upande wako wa biashara, lakini kwamba tumeona kwamba taifa letu la Tanzania hivi sasa kwamba tunasema kwamba limepaa kutoka kwenye uchumi wa kawaida mpaka uchumi wa kati. Kwenu nyie kama wafanyabiashara, hii labda mnamzungumzaje rais wa awamu ya tano ambaye uchumi huu wa kati umepanda akiwa madarakani?
Francis, nikwambie jambo moja. Kwanza tulitegemea uchumi wa kati utapanda, tulikuwa tunazungumzia 2025. Lakini rais wetu huyu mpendwa ameufanya uchumi umepanda mwaka 2020, nje na matarajio ya Benki ya Dunia, nje na matarajio ya IMF, nje na matarajio ya marafiki zetu wa Afrika. Hii ni jambo la kujivunia sana. Hili ni tukio ambalo kwa kweli ilitakiwa tufanye sherehe. Ni kwa sababu tu ya haya macovid kidogo, lakini sherehe ya taifa ndio.
Sherehe ya taifa, yeah.
Hili ni tukio kubwa sana.
Ni kama kupata uhuru vile, uhuru wa kiuchumi, yeah.
Mimi kabisa kabisa. Na ukumbuke ni nchi mbili tu ndizo zimepanda kwenye hizi sio taarifa za Mheshimiwa Magufuli, ni taarifa za World Bank.
Yeah. Nilikuwa natazama juzi kuna TV moja Ulaya kwamba ilikuwa ikijadili mafanikio haya ambayo Tanzania imeyapata kwamba si jambo dogo, kwamba pamoja na kwamba dunia ipo katika janga la COVID, nchi nyingine uchumi unashuka, lakini Tanzania imekuwa ni nchi ambayo inahitaji kuweza kuingizwa katika kile kitabu cha dunia kwa ajili ya kumbukumbu mbalimbali, kwamba Tanzania imevunja rekodi ya dunia katika wakati mgumu, yenyewe ndio imeweza kupaa kiuchumi.
Janga hili la corona, yeah. Unashuka chini kabisa. Kumbukumbu
Nafikiri kwamba hili haitafutika, lakini wenzetu Ulaya, vyombo vya Ulaya walikuwa wakijadili hili. Nafikiri kwamba ni jambo jema kuona kwamba nchi yetu inazungumzwa vizuri na mataifa ya Ulaya, kwa sababu kwa kawaida kwamba mataifa ya Ulaya mara nyingi kwamba tumekuwa na kawaida kwamba hasa vyombo vya magharibi kwamba si vyepesi kuweza kuzungumzia bara la Afrika, lakini leo tunaona kwamba wanachambua bara la Afrika, lakini Afrika yenyewe wanaizungumzia ni Tanzania.
Tanzania
Tanzania nani?
ya Magufuli. Nataka nikueleze kitu kimoja ndugu yangu Francis. Kwanza, Watanzania ni lazima wafahamu kwamba huyu rais tulionaye ni rais ambaye tumepewa na Mwenyezi Mungu. Unaweza kuona tu namna alivyolishughulikia hili janga la corona. Angalia nchi zote zinamwiga. Nchi zote zinamwiga. Lakini angalia kwa sisi wafanyabiashara, unaweza kujifunza kitu kimoja kwamba uchumi wetu ulikuwa unamilikiwa na watu wachache.
Yeah.
Watu wachache kabisa. Kulikuwa na grupu la watu ndio wanamiliki uchumi, ndio wanaamua mustakabali wa nchi yetu. Lakini sasa hata sisi wafanyabiashara wadogo tumeanza sasa kuibuka. Na mimi niwatie moyo wafanyabiashara kwamba huu ndio wakati wa kufanya biashara, wa kufanya kazi, wa kumiliki uchumi wetu, wa kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunatoka kabisa, tunatokomeza hili wimbi la umaskini. Kwa hiyo mimi kwa kweli, kwa hili mimi ni mtu mdogo tu, lakini nilitamani hili jambo lifanyiwe sherehe kabisa kabisa kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimepata faraja kubwa sana. Unaweza ukaona tu kwenye nyanja ya mawasiliano, unaweza ukaangalia kwenye nyanja ya mambo ya hospitali kwa maana ya afya, unaweza ukaingia kwenye nyanja ya kibiashara yenyewe. Swala la madini Mheshimiwa Rais ameliweka kabisa kwenye mihimili ya nchi yake, yani kwamba hii ni ya nchi. Tanzanite sasa inaanza kupata ile hadhi ya kwamba inatoka Tanzania.
Watu wachache. Mimi nimekuwa nimeenda Thailand, nimekuwa nimekwenda Ulaya, Tanzanite watu hawaelewi kwamba inatoka Tanzania. Watu wengi wanajua inatoka huko nchi za watu wenzetu jirani.
Lakini pia tumeshuhudia kwamba katika kipindi hiki ambacho Tanzania imeweza kupaa kuingia katika uchumi wa kati, kwamba ndio kwa mara ya kwanza mimi binafsi katika kukua kwangu sikuwa nadhani kwamba, na sikuwa nimewahi sikia, labda watanisahihisha wenzangu, sijawahi sikia kwamba jamii ya Kimasai, kwa kawaida kwamba ilikuwa zaidi ni ufugaji. Sijawahi kusikia Masai mchimba madini. Lakini nashangaa katika hali hii, wakati dunia inashangaa taifa limeweza kuvunja rekodi kuingia katika uchumi wa kati wakati wa matatizo ya corona, lakini pia Tanzania tunaingia katika maajabu mengine.
Wakati
Jamii ya Kimasai ambayo tutegemea kwamba ni wafugaji anakuwa bilionea.
ya kifugaji. Hii ni mipango mizuri iliyofanywa na Mheshimiwa Rais. Utakumbuka ulijengwa ule ukuta wa Mererani.
Yeah.
Yote hii ni mipango kuhakikisha kwamba madini hayachimbwi na watu fulani tu, na waweza kupata madini haya sio watu fulani tu, Francis. Kumbe tunaanza kusema kumbe hata mtu wa kawaida anaweza kuingia kwenye madini na akachimba na akafanikiwa. Na umeona serikali jinsi ilivyolichukulia lile tukio la upatikanaji wa yale madini.
Wa yale madini.
Mimi nimeipongeza sana serikali. Niipongeze sana Wizara ya Madini, kwa kweli wameitangaza taifa letu vizuri na wamemuonesha kabisa yule aliyepata yale madini kwamba huyu ndiye owner wa hili jambo. Mimi nimeifurahia sana.
Naam, mtazamaji, tulikuwa tunaweza kuangalia hali ya uchumi katika nchi yetu, kwa sababu unapozungumzia siasa, siasa ni kila kitu na huwezi ukakwepa siasa. Maisha yako ya kila siku ni siasa. Kwa hivi unapozungumzia siasa zenye manufaa ni pamoja na hizi, kwa sababu uchumi unapokuwa kwamba kila mmoja, na uchumi wa Tanzania sasa hivi unakuwa kwa maana ya kuonekana. Na tafsiri ya haraka haraka tu kwa wewe unasema labda mbona pesa mfukoni hamna, mbona nini hamna, uchumi umekuwa vipi? Hebu nenda kijijini kule kwenu, mfano kwenu kule Ndengi Civil Kilolo, angalia Boma la Ng'ombe na maeneo mengine ambayo unayajua.
Kilolo. Ngula kule, Boma la Ng'ombe.
Angalia nyumba za nyasi ni ngapi na nyumba za bati ni ngapi. Ukiona nyumba za bati ni nyingi, kwamba ule ni uchumi.
Yeah. Yes, kabisa.
Lakini ukienda labda jimbo la Isimani huko, zamani walikuwa wanaezeka tope juu ya paa, lakini sasa hivi kwamba wamefunika bati.
Ndio. Pa.
Kwa hivyo ukienda Pawaga huko, Bwana Lukuvi kwamba naye ameweza kufanya yake, kwamba aliweza kutoa bati kwa wananchi, wananunua bati jimboni kwa bei ya kiwandani. Sasa ni jambo ambalo pia linaonyesha ni kiasi gani ambavyo wananchi wana uchumi na wameweza kufanya hivi. Bwana Brian Kikoti, kwa pamoja na hili kwamba Bwana Brian, kwamba wewe ulikuwa mmoja kati ya makada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na ulishawahi kugombea ubunge Kilolo, na tulichotaka kuweza kufahamu Bwana Brian kwamba kwa nini uliamua kuweza kutoka Chadema?
Yeah. Kwanza tuweke rekodi sawa. Ni kweli mimi nimewahi kuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, japo huwa sipendi sana kukitajataja. Na baada ya muda sasa nikatoka kule kipindi, nilitoka kipindi kirefu kidogo. Nilitoka kipindi kirefu kidogo. Watu wengi wanajiuliza kwa nini ulitoka. Na hata marafiki zangu wengi wamenifuata kuniuliza kwa nini nimetoka.
Yeah.
Yuko rafiki yangu sana huyu Heche.
Yeah.
Rafiki yangu sana mimi yule.
Yeah. John Heche.
Alilia mimi nilivyotoka. Lakini alimfuata nikamwambia, Heche, wakati nagombea ubunge Kilolo nikiwa kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kuna vipaumbele nilivisema. Nilizungumzia ufisadi, nilizungumzia elimu bure, na ndio unakumbuka ilikuwa kabisa kwenye sera zetu za Chadema wakati Mzee Lowassa anazizungumza na sisi tulizizungumza.
Za Chadema.
Nilizunguka jimbo zima Kuambia habari ya elimu bure. Tulizungumza habari ya maji. Tulizungumza habari ya afya. Tulizungumza habari ya ustawi wa jamii ikiwemo miundombinu kwa maana ya barabara. Mimi baada ya ule uchaguzi, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, baada ya kushika kijiti, nikaanza kuangalia ile mienendo yanavyofanya kazi. Nikasikia ametangaza elimu bure, nikashtuka kidogo kwamba mbona sasa tena tumeingiliwa kidogo.
Kwamba amewaingilia sera zenu.
Miundombinu, flyover, ndege, barabara, reli, nikashtuka. Mimi ni mmoja ya watu ambao nasafiri sana duniani na naona umuhimu wa reli, hasa hii mwendo kasi SGR.
Yeah.
Nikashtuka alivyokuja kunimaliza, nilivyopita Kilolo nikakuta hospitali inajengwa, na kuhakikishia nilisema hapana, huu ndio muda wa kuungana na Mheshimiwa Rais. Mimi sikushawishiwa na mtu yoyote
Kwa hivyo uliamua kuweza kuungana kwa kutoka huko ulikokuwa.
kabisa kabisa. Nikasema hapana. Nilitafakari sana, nikasema haya anayoyatekeleza Mheshimiwa Rais ndio yale mimi nilibeba kijiti nikazunguka. Wewe unalifahamu jimbo la Kilolo lilivyo. Nikazunguka kwa ajili ya kuhakikisha tunatekeleza yale, tukisema haya tutayafanya. Leo Mheshimiwa Rais anafanya, mimi napinga nini?
Sasa wapo wenzako wapinzani, kwamba wamekuwa wakisema kwamba hatuwezi tukakuza demokrasia tukiwa nje, tukiwa ndani ya Chadema wote, tukiwa ndani ya CCM wote, lazima tubaki huku ili kwamba kuweza kuikosoa serikali. Nafikiri kwamba hili sasa lina tija.
Unajua, na mimi na imani kabisa Mheshimiwa Rais hajapinga na wala hapingani na demokrasia. Lakini kama wapinzani, hata nchi zilizoendelea, pale mnapomaliza uchaguzi, anapopatikana kiongozi, mnaungana mkono ili kuipeleka nchi yenu mbele. Lakini sasa hawa unapinga na vitu vinaonekana. Tulilaumu sana sisi tukiwa upinzani, tunasema hatuna hata ndege, tunakodisha ndege, tunakodi ndege kutoka South Africa, kutoka mataifa mbalimbali, tunakuja kuzitumia. Mheshimiwa Rais kanunua ndege. Oh, kwa nini amenunua ndege? Imekuwa nongwa.
Sasa wapo ambao wanasema kwamba ujenzi wa reli, ujenzi wa mradi mkubwa ule wa umeme wa Nyerere na miradi mingine ambayo imejengwa, kwamba wanasema wananchi hawa vijijini wa Kilolo, unafikiri kwamba wananufaika vipi na miradi hii?
Watu hawaelewi dhana ya uchumi. Wanadhani kwamba nimesikia watu wanazungumza kwamba oh, ndege zinapandwa na watu 5% tu ya Watanzania. Hawafahamu kwamba utalii unachangia kwa kiwango kikubwa, nadhani katika asilimia 25 hivi, 25 hivi ya pato la taifa. Sasa utalii hivi, mtalii anakujaje? Mtalii atapanda basi kutoka Ulaya?
Naam, jambo ambalo haliwezekani
Sasa hii ni fikra tu potofu. Sasa kama utalii unachangia asilimia 25 ya pato la taifa, kwa nini tusinunue ndege ili tuwalete watalii? Kwa hiyo hiyo ni dhana tu ambayo haieleweki. Mimi nafikiri, mimi bwana, niliamua kwa dhati kabisa kusema naungana na Mheshimiwa Rais, na nitasema na nasema na nasema kila kwa sababu hii vitu vinaonekana kwa macho. Hivi vitu vinavyofanyika vinaonekana kwa macho. Kama ndege tunaiona, barabara tunaziona, standard gauge tunaziona. Kilolo tuna bahati, tuna hospitali ya mfano Tanzania.
Tanzania.
Mheshimiwa Jafo, waziri wa TAMISEMI ofisi ya Rais, amezungumza na akasema hospitali hii ni ya mfano Tanzania. Sasa unataka rais aje atubebe? Na nimepita hapo nimeona barabara ile Francis inajengwa ya kiwango cha lami ambayo ni ahadi ya Mheshimiwa Rais, ametekeleza.
Jalani.
Sasa sisi Kilolo zawadi ya kumpa ni kumjazia kura tu.
Na wewe sasa, labda katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambako ulikuwepo, vitu gani hasa ambavyo vilikuchukiza mpaka ukaamua kuweza kuondoka Chadema kuweza kujiunga na CCM?
Vitu vingi vilinichukiza: upingaji wa kila hoja, kupinga kila kitu. Siwezi kuwa na vitu vingi nikakwambia mavitu ni upingaji wa yale ambayo tunayaona yanatekelezwa.
Na labda wewe sasa ulikuwepo huko ndani, kwamba ile upingaji wa kila kitu ambayo ilikuwa labda ni sera ya chama chenu ama mpango mkakati wa chama chenu, ulifikiri kwamba huku mapokeo kwa wananchi yalikuweje, kuona nyinyi mnapinga kila kitu na wananchi wanaona kwamba mambo yanafanyika?
Unajua, unapo baba yako ameleta nyama ukampinga kwamba ya hujaleta mboga, na wenzako wanakuona kabisa hii ni nyama, hivi wanakuelewa nini? Sisi vijana ambao tumesoma, tuna vision na mission, tunaona na tunatembea nchini duniani, tunaona kabisa haya anayofanya Mheshimiwa Rais ni anayafanya, na ndio maana ameweza kuupeleka kwenye uchumi wa kati haraka sana. Sasa unakwenda kwa watu, unapinga barabara, unapinga afya na inaonekana, hospitali zinaonekana. Kikubwa ni kwamba hivi vitu vinavyopingwa vinaonekana. Yaani kama ni barabara, Mheshimiwa Magufuli hakai nayo mfukoni, inaonekana. Kama ni hospitali ya Kilolo, kila mtu anaiona. Sasa kweli kilichonifanya nikaondoka ni sera za kupinga maendeleo.
Ndani ya chama chako Chadema ambacho umeondoka, kwamba kuna baadhi ya watu ambao walikuwa na nguvu sana, na hadi sasa hivi kwamba nguvu zao sidhani kwamba mimi naweza nikaziondoa kwamba zimeisha. Kama labda Bwana Tundu Lissu, akina Mbowe, akina Msigwa na wengine ambao wamekuja hivi sasa. Unafikiri sasa labda msingi hasa wa nguvu za Chadema 2015 zilikuwa ni zipi? Kwa sababu tuliona kwamba kulikuwa na mafuriko na nini.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Hakukuwa na nguvu ya mtu, kulikuwa na nguvu ya hoja. Kipindi kile Chama cha Mapinduzi kilipoteza mwelekeo na wananchi walianza kukichukia, na ndiyo maana utaona baada ya ujio wa Mheshimiwa Rais kwa yale anayofanya chama cha sasa hivi wana CCM tunavaa kofia, nikiwemo mimi navaa nguo ya CCM na natembea barabarani. 2013 Francis, 2014, 2015 ungeweza kuvaa sare ya CCM wewe? Rudi kwenye mitandao uangalie clips za watu walivyokuwa wanakimbizwa wamevaa sare ya CCM. Leo hii tunavaa, hata mimi navaa na natembea kifua mbele. Niko Kariakoo, niko Posta, niko Kilolo, niko wapi, nimevaa, sina wasiwasi. Kwa hiyo hoja hapa sio nguvu ya mtu. Hoja hapa ilikuwa ni kupoteza mwelekeo kwa Chama cha Mapinduzi.
Unafikiri labda hatua sasa ya Bwana Tundu Lissu, Bwana Mbowe, akina Msigwa kuweza kugombea, kutia nia kugombea nafasi ya urais wakikinzana na Magufuli, unafikiri kwamba nguvu yao itakuwaje? Wataweza kutikisa ushindi wa Magufuli?
Ndugu yangu, ugali wa kushiba huwa unaonekana kwenye sahani. Hivi unamtikisa Magufuli, unamtikisa kwa lipi? Unamtikisa kwa lipi? Yaani nakuelezea kura za Mheshimiwa Magufuli. Kwanza, na imani kampeni zitakazofanyika mwaka huu zitakuwa ni kampeni za kistaarabu sana. Wana CCM tutakuwa tunapita tukiwaonesha wananchi yale aliyofanya Mheshimiwa Rais. Wao watatuonesha nini? Watatuonesha nini?
Sinizuia mikutano ya hadhara nini, maandamano hamna.
Mheshimiwa Rais alisema bungeni na akatoa maelekezo kwamba mbunge uliochaguliwa uende kwenye eneo lako, kakutane na wananchi, kafanye mikutano, lakini sio kuleta fujo. Yaani wewe Msigwa atoke hapa aende Lindi kufanya mikutano, mkutano wa nini? Mkutano wa nini? Wakati kule kuna madiwani wake, kule kuna wabunge wanaotokana na chama cha upinzani. Wache wale watekeleze kazi zao.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV.
Utapaki gari yako bure. Huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.